Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena na kukaribisha kwa saa hii ambayo Mungu ametupa kibali na neema. Ni siku ya pili tena ambayo tunaendelea na somo ambalo Mungu ametupa ili kukujulisha wewe mama, baba ambaye una mke, na wewe mama uliye na mme, na wewe ambaye unategemea kuingia kwenye ndoa. Nimekuwa na mafundisho mfululizo yanayohusu ndoa, lakini tangu juzi tumekuwa na somo ambalo lina kipengele kinachosema lijue lango ambalo shetani analitumia kumharibu mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Siku kadhaa zilizopita nilikuonyesha namna tumbo lilivyobeba lango, na nikakwambia mambo yote haya ni kwa sababu inatafutwa ndoa. Kwa hiyo uzao ukiharibika, kila kitu kinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona ndoa inaweza ikavunjika kwa sababu mtu ameshindwa kuzaa. Ndoa inaweza ikavunjika kwa sababu mtu amechelewa kuzaa, kwa sababu anataka mtoto, na wengi wanafikiri hiyo ndo suluhisho. Kwa hiyo utaona kabisa ndoa maana yake imefungwa kwenye tumbo la mwanamke, lakini wengi sana hawajui. Ndiyo maana hawashughulikii matumbo yao, hawashughulikii matumbo ya wake zao, lile tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaombe tukamshukuru Mungu kabla sijakuletea neno. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa kuwa umetupa neema tena na wakati kama huu wa kusema neno lako kwa watu wako wanaonitazama na wanaonisikiliza popote walipo. Asante Bwana kwa sababu neema hii umeiachilia kwa utukufu wa jina lako. Ninakusifu na kukuhimidi e Bwana. Neema hiyo Mungu ukaiachilie kwa mama huyu anayenitazama, ukamfunike na neema yako. Nguvu zilizoko ndani ya hiyo neema Bwana zimjalie kumfundisha, na moyo wake ambao Bwana umeachiliwa ili kuharibu uzao wa tumbo lake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, uhimidiwe Bwana, sifa na utukufu zikurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo linasema lijue lango analolitumia shetani ili kumharibu mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa somo ambalo tunaendelea nalo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tumeona kipengele cha kwanza, mlango anaotumia shetani kuharibu mtoto. Nilikuonyesha mlango wa kwanza ni kwenye chakula. Anguko lilitokea kwenye chakula. Anguko lilitokea kwenye chakula, kwenye tunda. Nikakuonyesha namna ambavyo shetani alimwambia Eva, Mungu alijua siku mkila. Na Biblia inasema kwamba Eva alipoona lile tunda lafaa kwa chakula, kwa hiyo uharibifu ukatokea kwenye chakula. Sasa sisemi kwamba vyakula ni vibaya, ila kuna vyakula unapotaka kuingia kwenye msimu wa kubeba ndoa, wa kubeba mimba. Mungu huwa ana chakula chake binafsi na alishakitengeneza kwa ajili ya wazazi wanaobeba ujauzito. Lakini kwa sababu watu hawawezi kufuatilia mambo haya, ndiyo maana wanazaa. Akishazaa, baada ya muda mfupi uovu na uharibifu unaanza kudhihirika kwa mtoto. Kwa hiyo anaanza kuhangaika na mtoto akiuliza, mwanangu aliharibika lini? Kumbe aliharibikia tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Nije nikusomee hiki kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 58 ule mstari wa pili inasema hivi, au tuanze na mstari wa kwanza. Ni kweli enyi wakuu wananena haki? Enyi wanadamu mnahukumu kwa adili? Sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu, katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Sasa Biblia inasema hivi, enyi wakuu, maana yake ni Mungu anawauliza wakuu, maana yake mkuu ni kiongozi, yuko kwenye nafasi ya utawala, aidha kwenye utawala wa ngazi ya kimkoa au kiwilaya au kitaifa, au kwenye nafasi yoyote aliyopewa kuhudumia jamii. Kwa hiyo Mungu anakuwa anategemea haki itendeke kwenye hicho kiti alichokikalia. Sasa maandalizi ya kumfanya huyu mtoto aje awe kiongozi wa kutafuta, wa kutenda haki yanaanzia kwenye uzao wa utumbo la mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na uzao wa mwanamke na umefungwa kwenye ndoa za watu. Umefungwa kwenye ndoa za watu. Tunapata watoto kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa isipokaa vizuri, maana yake kuna uzao hautasimamiwa kimungu. Ndiyo maana anasema kwenye ule mstari wa kwanza, anasema ni kweli enyi wakuu mnanena haki? Ana alama ya kuuliza swali, anamuuliza mwanadamu. Halafu ule mstari unaofuata ile B inasema enyi wanadamu mnahukumu kwa adili. Kwa hiyo kuna watu wawili, enyi wakuu mnasema kweli, halafu enyi wanadamu mnahukumu kwa adili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuja uone jibu anakuja kulitoa kwenye mstari wa pili, anasema sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu, mioyoni mwenu. Sasa ukisoma ule mstari wa tatu utaona inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. Kwa hiyo ukiona mtu ametunga hila, ujue kwamba tumbo halikuandaliwa, halikuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuzungumze kipengele cha pili anachokitumia shetani kwenda kumharibu mtoto akiwa tumboni, wakati wa we mama ukiwa umebeba mimba hiyo na baba akiwa kama mlezi wa huo ujauzito. Mlango wa pili anaotumia shetani kuingiza uharibifu tumboni mwa mama yake, kumharibu mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Mlango wa pili, kile kipengele cha pili.
Mlango. Kwa hiyo kipengele cha pili, hasira. Hasira. Biblia inasema hivi, ile Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3, nikusomee hapa. Wakolosai sura ile ya 3 ule mstari wa 9. Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua ngoja nirudie. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkaivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Mstari wa 11, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ukisoma ule mstari wa 7 inasema hivi, ujituanzie ule mstari wa 6, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlioishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Hasira, ghadhabu na matusi vinywani mwenu. Hasira, angalia, mwanadamu anatahadharishwa hasira. Halafu ule mstari wa 9 inasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, ndiyo maana Mariamu alipotaka kubeba mimba, yule malaika Gabrieli alikuwa anamwambia, na Roho Mtakatifu atakufunika zile nguvu zake. Kwa hiyo utaona wakati Mariamu anataka kubeba mimba, anaonyeshwa mpaka roho itakayokuja juu yake. Lengo ya ile roho ni kuja kumlinda yule mtoto. Kwa unaweza ukaelewa Roho Mtakatifu huwa amebeba kitu gani ndani yake. Maana yake kwamba huwa amebeba upendo na amani na upole na msamaha. Ndivyo Biblia imesema. Ukisoma ile Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Upole. Kwa hiyo Mariamu alipokuwa anaambiwa kwamba utabeba mimba, utazaa mtoto mwanaume, maana yake akaonyeshwa kwamba lazima Mungu akuvike roho. Ile roho inakuja kukava, inakuja kukuvaa wewe. Ikisha kuvaa, inaondoa ule utu wako wa kale. Kwa hiyo Paulo anawaandikia Wakolosai, anasema Mmekwisha kuvua utu wenu wa kale, kwa hiyo mkavikwa utu upya. Sasa ule utu upya maana yake hauvikwi kwa sababu umejituni kuvikwa, unavikwa kwa sababu Roho wa Bwana amekufunika. Kwa hiyo wengi sana wanashindwa kutafuta mambo haya. Kwa hiyo unapotaka kuingia, ndiyo maana wengi sana wanapoenda kuomba mtoto, cha kwanza huwa hawaombi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yesu alichosema. Unaweza ukaelewa. Unaweza ukaelewa. Kuja nikuonyeshe vitu vya ajabu ambavyo watu wengi sana huwa vinawagharimu. Huwa vinawagharimu. Huwa vinawagharimu. Inasema hivi, ukisoma Luka 11 mstari wa 13 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Angalia, Baba wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wamuombao. Ukisoma ule mstari wa 11 anasema hivi, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila atuiaye, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa anaposema mkiwa kusali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Alipomaliza kuisema ile sala, utaona kwenye ule mstari wa 5 anasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu kutoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikakupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile alivyoacha kumuomba, angalia, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Sasa unisikilize. Yesu alipomaliza kusema kwenye ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, hawakuelewa. Akatoa mfano kati ya mtu na mtu, kati ya rafiki yako uliye naye mliyeshibana. Akasema, ni nani aliye na rafiki ambaye anaweza akamuijilia usiku wa manane, halafu amekuja mgeni, maana haangalie pa haoni pa kushika. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba rafiki yangu ndiyo naweza kumwendea. Kwa hiyo anasema kwamba ataenda kwa rafiki yake, atamwambia nipe mikate mitatu nikampe chakula rafiki yangu amekuja mgeni. Yule rafiki akamwambia hivi, huwezi ukanisumbua kwa sababu sisi tumekwisha kulala. Lakini Biblia inasema kwa sababu asivyoacha kumuomba ataondoka, atampa, kwa sababu ni rafiki yake. Sasa ukitaka kujua, unasoma ile Yohana 15 ule mstari wa 13, anasema hivi, kwa kuwa mmekuwa rafiki zangu. Sasa unisikilize, alipofika kwenye mstari wa 13 akaonyesha kanisa linachopaswa kuomba kwanza. Nasema hivi, watu wengi sana wanaposoma haya maneno, namna Yesu alivyoweka, Ni kweli kabisa amesema kila afungwaye. Ukisoma ule mstari wa 9 anasema hivi, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Maana ni yupi kwenu? Sasa angalia, alipomaliza kusema tena mara ya pili, akatolea mfano, akasema ni nani kwenu aliye na mtoto, aliye baba? Akaja mtoto wake wa kimwili akamwomba, baba nipe samaki, halafu akampa nyoka. Akamwelezea, akaelezea tena akasema, akaja akaomba mkate, halafu akampa jiwe. Akaonyesha kabisa kwamba kama sisi wa baba wa kimwili tulio waovu ambao hatujatimilika kwenye ule utimilifu wa Mungu, lakini tunaweza kuwahudumia watoto wetu kile kile alichokiomba. Na yeye akaonyesha kabisa kila anayemwendea kuomba lazima atapewa. Lakini angalia alichoonyesha. Kwa hiyo katika kubisha, katika kufunguliwa, katika kuomba, katika kutafuta, maana yake unatafuta kitu kimoja, unatafuta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija kwako, kitu cha kwanza anakufunika. Kwa hiyo akija, anakuja na neema. Ile neema kazi yake inakuwa inavuta vile unavyovitaka wewe. Kwa hiyo ile neema ikija kumfunika mama, kama anaomba anataka kuzaa, lazima ujue kitu cha kwanza atakuja Roho Mtakatifu. Akija Roho Mtakatifu anakuja na neema ya Bwana. Akija na neema ya Bwana anakufunika mahali ulipo. Akisha kukufunika mahali ulipo, hakufuniki wewe peke yako, anaenda analifunika na lile tumbo lako, anaenda anaufunika na mfuko wake. Kwa hiyo akiufunika na zile nguvu zinakufunika. Kwa hiyo Mungu anakupa yule mtoto kwa sababu anajua uko salama. Unakuwa salama wewe, unakuwa salama na mtoto wako. Kwa hiyo ile roho ya hasira kwako haipiti. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana anasema katika mstari wa 13, anasema hivi, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi kuwapa sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Angalia alichomalizia. Lakini katikati cheki alichosema, kila atafutaye atafunguliwa, kila abishaye atafunguliwa, atafutaye ataona, aombaye atapewa. Lakini angalia unachoomba. Na Biblia inasema kila msalipo mwingiapo kuomba, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Sasa ufalme wa Mungu umefichwa ndani ya Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ndiye amebeba ufalme wa Mungu. Ndivyo Biblia imesema, ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni nguvu na nguvu pia. Kwa hiyo ufalme unapotaka kupata kitu, kitu cha kwanza anakuletea ufalme. Wangapi wanaposukumwa ana muda mrefu hajazaa. Kwa hiyo shetani ambacho huwa anakitumia, akishaona mwanamke ameingia kwenye hii hali ya kubeba mimba, anaingia kwenye ndoa, anaanza kuleta mvurugo. Anaanza kuleta mvurugo. Ili kwa nini? Ili mmoja awe na hasira. Awe na hasira. Kama mwanaume atakuwa na uchungu na mke wake, cheki kitakachotokea. Nakwambia hivi, kitakachotokea hautajibiwa maombi yako. Ndivyo Biblia imesema. Ukisoma ile Waefeso, no, Petro wa kwanza ule mstari wa 7, Biblia inasema namna hiyo. Na ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mwanamke heshima. Kwa hiyo usipompa heshima, kuna vitu vitaanza kumvuruga. Kwa shetani atakuwa anapitisha ile hasira. Ile hasira jua ni roho.
Kwa kuwa Mungu ni roho na shetani ni roho. Kwa hiyo Mungu anaposema tuwe na upendo, ukiwa na hasira, yeye anaingia kwenye nyakati ulizomo na yeye nyakati alizopo. Kwa hiyo nyakati alizopo anazikuta ni nyakati za neema, ni nyakati alizomwaga upendo. Kwa hiyo analikuta neno hili linakuwa linamhubiri kule mbinguni, wakati wewe ukiwa unaishi kwenye hiyo hali ulionayo. Je, nikuonyeshe Biblia inavyosema, na wamama wengi sana inawagharimu. Ukisoma Yohana 16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo ukiwa na hasira, cheki kitakachokuja. Kinakuja Mungu akitaka kuja kukusaidia ili kukumlinda mtoto aliyoko tumboni. Kitu cha kwanza anakuja kwenye nyakati ulizosimama. Akija kwenye nyakati ulizosimama, anaangalia ni nyakati gani ulizomo wewe, kwa sababu kitu cha kwanza anachokuja kwako, anakuja kufuatilia roho ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Soma maandiko, Biblia iko wazi. Kwa hiyo ukishabeba mimba, kama unamtumainia Bwana na umeenda kumwomba mtoto ili Mungu akupe mtoto, angalia, kwani unafikiri kwa nini wengi sana hawajibiwi? Hawajibiwi kwa sababu tunaomba kwa tamaa, kwa sababu ndoa yangu inataka kupasuka, kwa sababu mke wangu anataka hazai, kwa hiyo mume wangu anataka kunikimbia, kwa hiyo Mungu nipe mtoto. Cheki kitakachotokea. Kwa hiyo Mungu anapoona wakati huo bado uko kwenye engo ya kufunikwa na roho ya hasira, unashangaa ile mimba inaweza kaingia, shetani akaenda akaiharibu. Okay, watu wanaweza wakasema kwamba we Malendeja unatuambia kitu gani? Kuja nikusomee maandiko hapa. Mhubiri 7, Mhubiri 7 mstari wa 9. Mhubiri 7 mstari wa 9 inasema hivi: usifanye haraka kukasirika rohoni kwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Ule mstari wa 10, usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima ulizavyo neno hilo. Maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo. Hekima ni njema mfano wa urithi, naam, nayo ni bora kwao walionayo jua. Nayo ni bora kwao walionao jua. Ndivyo Biblia imesema. Sasa mstari wa 9, mimi niko kwenye mstari wa 9, inasema hivi. Ngoja tuanzie ule mstari wa 8. Inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Angalia, na uvumilivu wa rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Usifanye haraka kukasirika rohoni kwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa unisikilize. Ukiwa na hasira halafu umebeba mimba, Mungu anakuona ni mpumbavu. Neno upumbavu sio tusi. Ni mpumbavu ni mtu anayejua anachotakiwa kufanya. Ndivyo Biblia imeandika. Kwa hiyo kama utabeba mimba halafu hasira ikakufunika, kitu cha kwanza hujaanza kushughulikia Mungu alinde tumbo, lazima ushughulikie hiyo roho ya hasira. Umeitoa wapi? Kwa hiyo kama ni mwanaume unajua mke wako ana hasira, Lazima ukishaingia kwenye engo kama hizi, mkafika wakati wa kuanza kutafuta mtoto, lazima ubadilishe mtazamo wa ndoa yako. Kwa hiyo lazima uanze kumtengenezea mazingira mwanamke, ili Mungu aweze kuliingilia lile tumbo, ili shetani asiende kuliharibu. Kwa sababu atakapoenda kuingiza hasira, maana yake mtoto atakayezaliwa anatoka na ile hali ya hasira. Angalia kitu gani ambacho kinatokea leo. Watoto hawataki kuonywa na baba zao, hawataki kuonywa na mama zao. Mtoto akionywa anajigida, anazira. Unaweza ukaona katoto kadogo kanatupa, kama ni vitu unaweza ukashangaa kanapasua. Unaweza unauliza hasira hii ameitoa wapi? Kwani hakutengenezewa mazingira? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha namna shetani anavyoharibu. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali hiyo na hasira ikakufunika, ujue mtoto aliyoko tumboni atapata shida kubwa, atapata shida kubwa. Kwa atakapofika wakati atakuwa anachukua maamuzi. Kwa utakuwa unashangaa mtoto wako kuna vitu anakuwa anavitaka kwa wakati huo, muda huo hauna. Akija kwako akikuelezea, vikimkosa, hasira inaingia ndani yake. Hasira hiyo, hasira ulionayo, cheki ulikotokea. Mama yako alililindaje hilo tumbo? Hasira hiyo imekukalia ndani yako. Kwa kitu kidogo mpaka unahisi kichwa chako kinauma, macho yanauma. Ujue kwamba hasira ni roho nyingine, ni roho ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu si wakati wa hasira. Ni kweli kabisa Mungu ni mwingi wa hasira, lakini Biblia inasema si mwepesi wa hasira. Kama si mwepesi wa hasira, kwa hiyo anauliza mwanadamu ameitoa wapi hasira? Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha. Najaribu kukuonyesha. Ngoja ni tusome kitabu hiki, kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ngoja nianzie mstari wa 19. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Cheki Biblia inavyosema. Basi ndugu zangu, muwe wepesi wa kusikia, wala msiwe wepesi wa kukasirika. Halafu ule mstari wa 20, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikushauri mwanaume, muokoe mkeo ili uokoe kilichoko tumboni. Kama Roho Mtakatifu hajamfunika, maana yake uwe na uhakika kuna uharibifu unapita kwenda kwa mtoto. Na kama unapita kwenda kwa mtoto, maana yake hiyo taifa haitakuwa na taarifa, na hatutakuwa na watu ambao wana hofu ya Mungu ndani yao. Hawatakubali kukemewa, hawatakubali kuonywa, hawatakubali kuelekezwa. Maana ukimwelekeza unamdharau. Kwa hiyo atajaa hasira, anaweza akakulalua. Kwa hiyo kanisa hatutakuwa na watu ambao ni wanyenyekevu, hawatakubali kuonywa.
Angalia kanisa leo linavyohangaika, angalia watumishi leo wanavyotaabika, wanavyojaribu kuwa control watu. Hata kama kuna mahali amekosea, yule mtu anaweza kasusa hata kazi ya Mungu. Unasusa ukifikiri kwamba ndicho shetani anachokitafuta kwenye kanisa la Mungu, kwamba kitu cha kwanza anachokuza, anakuja ndani ya tumbo la mwanamke, anakuja kumtengeneza huyo mtoto, anakuja kumwekea uharibifu wa kwake. Kwa hiyo akija kumwekea uharibifu wa kwake, cheki anachokitafuta ni nini? Maana anajua kama ndoa yenu umeifunga kiagano la kimungu, anajua kabisa Mungu anaweza akawa ana uwezo wa kuja kuwekeza vitu vyake kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo atawekeza kwenye uzao ambao mtaupata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo msipoilinda ndoa yako ili uweze kulilinda tumbo la mkeo kama lango lenye kupitisha ufalme wa Mungu kuja kwenye jamii, uwe na uhakika kabisa kwamba shetani atakapoleta mvurugo kati ya mwanaume au mwanamke, kitakachotokea maana yake kwamba ataanza kuingiza uharibifu kwa mtoto kidogo kidogo. Kwa hiyo siku mtoto atakapofika umri wa kujitambua na kuanza kujitegemea na wakati wa kuanza kumtafuta Mungu, cheki kitakachotokea maana yake atakapoanza kuongozwa, kwa sababu namna atakavyokuwa anaongozwa si kama mlivyokuwa mnamuongoza nyinyi. Kwa hiyo atakapokuwa anaongozwa kwa ajili ya kumpata Mungu, ili atakapoonekana amekosea, anaweza akasusia ile kazi. Ndivyo shetani anavyotaka. Ni watu wangapi wamesusia kazi? Ngapi wamesusia kanisani? Mbona umejisusa ukifikiri kwamba na Mungu amekukasirikia, ukifikiri kwamba huyo mtumishi ndivyo alivyokuwa anataka wewe uwe hivyo? Hapana, hakutaka namna hiyo, lakini hukujua kwamba shetani aliwahi ukiwa tumboni akaenda akakuharibu ili akutengenezee hatia mbele za Bwana. Utakaposusa kazi ya Bwana, yeye anaenda mbele za Bwana kukushitaki. Halafu utakapokuwa unalia, Mungu anakuwa amenyamaza, anaanza kukuonea hasira ya kukuadhibu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kinachotokea. Lengo ufalme wa Mungu usifanikiwe juu ya nchi, usifanikiwe kwenye kanisa, ufalme wa Mungu usifanikiwe kwenye jamii. Kwa hiyo ukiona hasira imekunyemelea, uwe na tahadhari sana. Lazima ukimbie kwenda kumwomba Mungu. Nakwambia hivi, we mwanamke, ukiona hasira imekuja ndani yako, usiruhusu. Kimbia ukamlilie Mungu, mwambie Mungu nisamehe, ili amlinde mtoto wako akiwa tumboni, kwa sababu atakapomlinda atamjaza maarifa na hekima ya kusaidia kanisa na taifa na jamii. Kwa hiyo utashangaa taifa tunakuwa na watu wenye ufahamu, wenye akili, wenye ufahamu, wenye ujuzi na maarifa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na hasira mbele za Mungu unakuwa hauna haki. Nasema hivi, ukiwa na hasira wakati ukiwa umebeba mimba, maana yake mbele za Mungu unakuwa hauna haki. Kwa hiyo ukienda kuomba, cheki kitu cha kwanza kitakachosimama mbinguni. Acha nikuonyeshe kitakachosimama mbinguni, kitu kitakachosimama mbinguni. Isaya 58 ule mstari wa 8 inasema hivi: ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ule mstari wa 9, ndipo utaita na Bwana atakuitikia, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maneno maovu. Sasa angalia vitu vinavyoenda kuanza kutokea kwako. Ukienda kuomba, kitu cha kwanza mwanadamu anapoingia kuomba mbele za Mungu, kuna vitu ambavyo huwa kitu Vya kwanza vinatangulia, na vitu hivi ndivyo huwa vinamdhihirisha mtu yuko kwenye engo gani. Kitu cha kwanza, Mungu ni nuru. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachotokea ni nuru. Halafu Mungu ni uzima, kwa hiyo kitu cha pili kitakachotokea ni uzima. Kwa hiyo kitu cha tatu, Mungu ni mwenye haki, kitakachotokea mbele za Bwana ni haki yako ulionayo duniani. Kwa hiyo kitakapotokea hivi vitu vitatu, uwe na uhakika, anasema utakapoanza kusema na yeye atasema, ukilia yeye atakubembeleza. Ukianza kulia na uchungu atasema, mwanangu, nimekusikia, nitakujibu hiki. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa na haki, halafu umekuwa na nuru, halafu umekuwa na uzima ndani yako. Kwa hiyo ukiwa na hivi vitu vitatu, uwe na uhakika wa kwamba utatoka umejibiwa unachokiomba. Shetani anachokitengeneza kwa wamama na wababa kwenye ndoa zao ni kuhakikisha wanakaa na hasira, ili hiyo haki ya Mungu iondoke, ili wakienda mbele za Bwana, kitu cha kwanza wapoteze haki, kitu cha pili na nuru itazima, kitu cha tatu magonjwa yatakaa. Kwa hiyo utashangaa una mimba lakini una maumivu katika mwili wako. Utashangaa una mimba lakini unaonekana kama una giza limekufunika. Utashangaa una mimba, hasira na uchungu haukutoki ndani yako. Kwa hiyo usipojua namna ya kuwashughulikia, ujue kabisa kuna vitu utapoteza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia najaribu kukuonyesha lango la pili analolitumia shetani kuingiza uharibifu kwenye tumbo la mwanamke, hasira. Kwa tumepitia maandiko, unaweza ukaona Mhubiri inasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Yakobo inasema usiwe mwepesi kukasirika. Kwa hiyo kama ni baba, umlinde mkeo asikasirike. Ndiyo maana Petro ikasema kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo akikasirika, ujue kitu cha kwanza unaharibu yeye, unaharibu na tumbo lake, unaharibu na mtoto. Halafu kitu cha pili unazuia maombi yako kujibiwa. Kwa nini? Kwa sababu kama utamkuta mama ana hasira, maana yake na wewe utajisikia uchungu. Cheki Biblia inavyosema. Biblia inavyosema, inasema hivi, Waebrania 1, Waebrania 12, samahani, Waebrania 12 inasema hivi, ule mstari wa 20, Waebrania 12:20 inasema hivi, tuanzie mstari wa 19, ianzie wa 18. Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tanuru, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walihisi wasiambiwe neno lolote lingine. Halafu ule mstari wa 20 unasema, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa mawe kwa mawe afe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona Biblia inavyosema, ukisoma ule mstari wa 25, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye walionya juu ya nchi, zaidi sana Hatatuokoa sisi tukijiepusha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. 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 Halafu ukisoma mahali pengine panasema, angalieni mtu asiipungukie neema, shina la uchungu lisije likachipuka ndani yake likawasumbua wengi. Shina la uchungu lisije likachipuka ndani yake likawasumbua wengi. Kwa hiyo kinachotokea mtu akiwa na hasira, kitu cha kwanza, kitu cha pili kinachotokea ni uchungu. Kwa hiyo ule uchungu unakuwa una asili yule mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo ule uchungu, ndivyo Adamu alivyomwonea uchungu mke wake, akapoteza sifa ya kuwa Edeni, kwa sababu Mungu alipokuja hakuja na mpango wa kumhukumu. Ndiyo maana alipofika Edeni, angalia alivyomwambia Adamu, uko wapi? Adamu akasema, nilisikia sauti yako nikaogopa, nikajificha, kwa sababu mimi niko uchi. Alipoulizwa kwamba nani amekwambia uko uchi, au umekula tunda nililokuagiza usilile? Adamu akasema, si huyu mwanamke aliyenipa nikala. Maana yake ndani yake alikuwa na uchungu mkubwa sana juu ya mke wake, kwa sababu amemsababisha vitu ambavyo hakutegemea. Kwa hiyo akajikuta Adamu ametengwa usoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Najaribu kukuonyesha madhara tunaweza kuyapata. Kwa hiyo usipokuwa makini kulinda ndoa yako, kumlinda mkeo anapoingia kwenye hiyo hali, unapotaka kwenda kuomba mtoto, nimekuonyesha namna utakachoanza nacho. Kitu cha kwanza, Mungu anaposema tafuteni kwanza ufalme na haki yake, maana yake tumepewa Roho Mtakatifu wa kutuongoza. Kwa hiyo kama tumepewa Roho Mtakatifu wa kutuongoza, kwa hiyo ukifika huwezi kuomba pesa kazini. Kitu cha kwanza utaanza kuomba kazi itakayosababisha pesa. Kwa hiyo ukifika kwa Mungu, kwa kuwa unaomba ufalme, kitu cha kwanza kama unaomba maisha, lazima uwe na mwongozaji wa hayo maisha. Kama unaomba mme, uwe na msimamizi wa kumsimamia huyo mwanaume. Kama unaomba mke, uwe na msimamizi wa kumsimamia huyo mwanamke. Kwa hiyo na aliyetusimamia sisi ni Roho wa Bwana. Maana Yesu alisema, nitaenda mbinguni, nitamwomba Baba, halafu atawapeni msaidizi wa kuwasaidia, atawakumbusha, atawafundisha, atawaongoza kila mahali mambo yote niliyowaambia mimi. Kwa hiyo ukienda kuomba mme unayemtaka wewe, ukitaka mme mwema usianze mme mwema, anza kumwomba Roho wa Bwana ili aje ampe wema wake ulioko ndani ya Bwana. Oh, haleluya, haleluya! Kwa namna hiyo tu utafeli. Ndiyo maana umejikuta umeomba muda mwingi sana na Mungu hajawahi kusikia. Kwa nini? Anaona tumbo lako wewe na mmeo, wewe na mkeo hamjaliwekea mazingira. Kwa hiyo anasubiri mpaka utamke neno. Hana pamoja na kulia kwake, mpaka alipobadilisha maombi. Alipobadilisha maombi akasema, huyu mtoto utakayenipa nitamtoa kwako, atakaa na wewe, atakaa mbele zako daima. Sasa cheki, Mungu alipopewa akasema huyu ni wa kwangu, lazima nikalishughulikie lile tumbo. Akamletea nguvu ya kulisimamia. Nataka tukaombe, nataka nikuombee, nataka nikuombee wewe ambaye uko kwenye hali hiyo, ujue roho ya hasira ni roho nyingine, ni roho ya shetani, kwa sababu wakati tuliomo sisi bado ni roho, tuna Roho Mtakatifu, manake roho wa upole, roho wa msamaha, Roho wa neema. Kwa hiyo akija kukufunika kwako, maana yake anakuja na ile hali yake ya upole, uaminifu, upendo, furaha, amani na uvumilivu. Kwa hiyo ukiona roho imekufunika ndani yako unasikia hasira, ujue kwamba hasira sio ya kwako. Kwa nini? Maana Biblia imesema kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo kama una hasira, ujue kabisa kwamba kuna haki unapoteza. Wengine wana hasira siku 7 haachilii, na ndani yake amebeba kiumbe, anakuwa hanajui kwamba ni uharibifu gani unapita kwenda kwenye tumbo, anakuwa hajui. Ujue kwamba hasira ni sumu, kwa sababu hasira inapomwaga, angalia, Mungu akimwaga hasira yake popote, unaweza ukajua madhara yatakayotokea hilo eneo. Hasira yake ilipomwagika Sodoma na Gomora, mpaka leo yalishabaki majivu. Hasira yake ilipomwagika juu ya dunia, unajua kabisa nini kilichobaki ni historia. Kizazi chote kiliangamizwa. Kwa hiyo hasira popote itakapomwagika, ujue na asili pakubwa sana. Kwa hiyo kama hasira ya shetani itamwagika ndani ya mwili wa mwanadamu, ndiyo maana ukikuta mtu ana uchungu na mtu mwingine, haujue kabisa kwamba ile hasira inakuwa ina asili seli zako za damu. Inapokuwa ina asili, magonjwa yanaanza kukaa. Unakuwa unajikuta kila ukiombewa ni mpaka Mungu anaanza kukusemesha uachilie, kwa sababu ukiachilia ndipo roho ya uzima inakuja ndani yako. Kwa ile hasira inapokuwepo, zile seli zako zinakuwa zinaathirika. Kwa hiyo sumu ile ya hasira inakuwa ina asili ule mwili wako. Kwa hiyo inapokuwa ina asili, inakuwa inakuua kidogo kidogo. Ndio maana Mungu anaepusha sana watu wake kuwa na hasira. Kwa nini? Hawajui madhara ya hasira ni nini kibibilia. Kwa nimejaribu tu kukuonyesha maandiko machache yanayozungumzia hasira. Hasira ni jambo lingine kabisa. Ndio maana Mungu akiwaka hasira, maana yake hilo eneo panaweza pakatokea madhara makubwa. Kwa hiyo roho ya shetani yenye hasira, kumbuka shetani ana hasira na wanadamu ili kuwamaliza. Karabu shakarabu riko sakaramanda rabosiki riko sikirimanda riko sikira rimanda rabosi riko sakarabo rikimanda rabo rikasiki riboseka rikasikrimonda rimanda rabosika. Mungu uliye hai, ninakusihi e Bwana, saa hii umeleta somo hili, umeleta neno hili Bwana, unataka kumsaidia huyu mwanamke Bwana. Ana roho ya hasira ndani yake, mpaka sasa ana hasira, ameshindwa kuiachilia. Ni kweli kabisa mke wa mume wake amemkasirisha, ni kweli kabisa mke wake amemkasirisha. Mungu hajajua kwamba hasira madhara yake ni nini, na hasira hiyo inatoka wapi, na lengo lake ni lipi. Tazama alivyoharibu kizazi chake. Tazama mtoto wa kwanza aliyemzaa. Tazama leo namna anavyomuonea hasira. Angalia, ni mtoto mdogo sana, lakini mtoto anasusa anapotaka kupewa kitu na mama yake. Ile hasira imetoka wapi? Kumbe hakujua kwamba alifungua mlango, shetani akaingia ndani yake. Oh Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Bwana, unatafuta waliojaa upendo ili upate kufunua siri zako. Bwana, unatafuta waliojaa upendo ili wafunulie siri na hazina zilizostirika. Huwezi ukawastirisha watu ukawafunulia watu wako siri zilizostirika ikiwa wewe Bwana umejaa upendo halafu wao wamejaa hasira. Mungu, unawauliza wanadamu, hiyo hasira imetoka wapi? Mungu, msaidie huyu mwanamke, ninamwombea msamaha, ninamwombea msamaha, ninaomba rehema juu yake, ninaomba rehema juu yake, ninaomba rehema juu ya huyo mtoto aliyoko tumboni, ninaomba rehema e Bwana, maana amekukasirikia huyo mtoto, ameanza kukukasirikia. Maana ndivyo anavyosema, utapatiliza maovu wa wana maovu yao kuanzia kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu cha nne, na wale wakuchukiao. Maana yake wanaanza kukuchukia wakiwa tumboni mwa mama zao. Shetani anachokitengeneza kwa wamama zetu ni kuhakikisha kizazi hiki e Bwana kinakuwa na chuki na wewe, ili hasira yako ipate kuwaka, ili usishushe zile baraka. Mungu, naomba rehema Kwa ajili ya huyo mwanamke, ninaomba rehema kwa ajili ya hilo tumbo. Hakujua kwamba hayo ni madhara makubwa kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tazama mwili wako ulikozofika, tazama mwili wa huyu mama, tazama mwili wa huyu kijana, tazama mwili wa huyu binti, katika jina la Yesu umezofika sana. Mungu mrehemu, Mungu msamehe, mwondolee hiyo roho ya uchungu ndani yake iliyoingizwa, iliingizwa bila kujua. Kwa jina la Yesu ninaing'oa hiyo roho, ninaing'oa hiyo roho, hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya hasira. Ninakujaza Roho Mtakatifu, ukajaza Roho Mtakatifu, jaza Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Bwana, pokea Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Bwana, ili Mungu aweze kukufunika sasa na kukuhudumia kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, ili ukaitwa mbarikiwa, ndoa yako ikaitwe ni watu waliobarikiwa kwa jina la Yesu. Mungu saidia, saidia kizazi hiki kwa jina la Yesu. Tazama kilivyojaa ghadhabu, wanachukia mama zao, wanachukia baba zao, wanawachukia hata watumishi, wanawatukana. E Bwana, ni kwa sababu ya hasira. Hicho ndicho ametafuta shetani, ameliharibu kanisa. Na hasira yako unapoona namna hii, unaanza kuwaka juu ya taifa hili, unaanza kuwaka juu ya kanisa hili katika jina la Yesu. Yes, Mungu anakujaza nguvu. Yesu anakujaza nguvu. Unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya ndoa yako. Itakuwa salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo maana ye Bwana, tumekosa watumishi walio na roho ya upole, tumekosa watumishi walio na roho ya uvumilivu, tumekosa watumishi walio na roho ya unyenyekevu, tumekosa watumishi walio na roho ya utii. Ni kwa sababu ye Bwana, kila mtu ana roho ya hasira ndani yake Bwana. Hataki kukemewa, hataki kuonywa. Kila akijaribu kuonywa, hasira yake inawaka. Anatamani e Bwana kuharibu hata lile kanisa, anatamani e Bwana kukata hata lile kanisa. Mungu rehemu sasa, rehemu sasa kwa jina la Yesu. Ninapinga hiyo roho, ninaiondoa hiyo roho juu ya nchi yetu, ninaiondoa hiyo roho ndani ya kanisa, ninaiondoa hiyo roho ndani ya ndoa za watu, ninaiondoa hiyo roho ndani ya maofisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, achilia roho ya upole, achilia roho ya rehema, achilia roho ya Bwana kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Yesu kwa kuwa Bwana umenisikia, naam, na kwa kuwa unatusikiliza Bwana. Asante Mungu kwa kumsamehe huyu mama. Asante Bwana kwa kumsamehe huyu baba. Asante Mungu kwa kumsamehe huyu mtumishi. Asante Bwana kwa kumsamehe huyu binti. Mungu amekwisha kulijua. Mtokee sasa, mjifunue kwake, jifunue kwake, jifunue Bwana, jifunue sasa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Tukutane kipindi kinachokuja katika jina la Yesu Kristo. Amen.